Uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaitaka serikali katika bunge linaloendelea ipeleke muswada wa sheria ya usimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa. ACT Wazalendo hatuko tayari kushiriki uchaguzi ambao utasimamiwa na TAMISEMI tena baada ya maamuzi ya bunge kuondoa uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye TAMISEMI na kuupeleka kwenye Tume Huru ya Uchaguzi. Jambo la nne ambalo tunadhani halikuzungumzwa vya kutosha kwenye hotuba ya Waziri Mkuu na haijajibu changamoto iliyokuwa nayo ni kusitishwa kwa ruzuku ya uendeshaji wa shule, capitation grants, lakini pia uhaba wa walimu na madarasa. Ninyi mnafahamu kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imetangaza kuwa itatoa elimu bure, pamoja na kuwa haijaweza kutimiza sera hiyo kwa namna inayopaswa, lakini ilikuwa inafidia ada ambayo wananchi walikuwa wanaitoa kwa kutoa capitation grants, shilingi 10,000 kwa mwaka kwa kila mtoto, kwa mwezi kwa kila mtoto kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi, lakini shilingi 25,000 kwa wanafunzi wa shule za sekondari. Kuanzia mwezi Februari mwaka huu fedha hizi hazijapelekwa mashuleni. Hizi ndio fedha ambazo zinanunua stationaries kwa ajili ya kufundishia watoto wetu kule mashuleni. Hizi ndio fedha ambazo zinasaidia kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na ada ambazo wazazi walikuwa wanachangia shuleni. Sasa kuanzia Februari fedha hizi hazijapelekwa, na waziri mkuu hasemi kwamba hili tatizo ni nini na watafanyaje, na sasa hivi watoto wetu wanasoma katika mazingira gani, wanafanya mitihani kwa kutumia stationery zipi, kwa sababu fedha za kununulia stationery hazijapelekwa. Lakini pia tunao uhaba wa madarasa 95,000 katika nchi yetu, madarasa 95,000. Hivi tunavyozungumza, wastani wa madarasa tulionayo kwa idadi ya wanafunzi ni darasa moja kukaliwa na watoto 84. Lakini hali ilivyo kwenye baadhi ya mashule, darasa moja hukaliwa na watoto mpaka 174. Kwenye shule nyingi watoto wanaweka madawati chini ya miti karne ya 21. Katika wakati huu wa masika, maana yake maeneo hayo watoto hawasomi. Ziko shule Tanzania ambazo zimeezekwa kwa nyasi na tope. Katika wakati huu wa mvua nyingi zinaendelea, madarasa haya yanabomoka na kule ndani hakukaliki. Hotuba ya waziri mkuu haionyeshi mpango wa serikali kukabiliana na hali hii. Lakini tuna uhaba mkubwa wa walimu. Kwa mujibu wa sera ya elimu ambayo inataka tena iliyochakachuliwa, kwa sababu sera halisi ilitaka mwalimu mmoja awe anafundisha watoto 40. Baadaye serikali ikajiwekea lengo la angalau mwalimu mmoja kwa watoto 60. Sasa kwa haya maamuzi ya serikali ya mwalimu mmoja kwa watoto 60, hivi sasa katika nchi yetu kwa shule za msingi tuna uhaba na sekondari tuna uhaba wa walimu 272,000. Kwa hiyo tuna uhaba mkubwa wa walimu kwenye shule zetu. Hotuba ya waziri mkuu haijagusa kwa namna yeyote mkakati wa serikali kwenda kunusuru kizazi hiki ambacho kinakuja kuishi kwenye karne ya 21. Karne ambayo wale wasiokuwa na elimu watabaki kuwa watumwa kwa wale ambao wana elimu. Serikali ambayo inamudu, katika hotuba yake waziri mkuu anasema katika mwaka wa fedha peke yake uliopita tumelipa kesh kununua ndege ambazo tungeweza kukopa bilioni 700. Ya tumetoa kesh bilioni 700 ambazo tungeweza kupata madarasa 35,000 kwa watoto wetu. Tumekwenda kununua ndege kesh Ambayo tungeweza kukopa, tunawaacha watoto wanasoma chini ya miti. Hotuba ya Waziri Mkuu haionyeshi namna ambavyo watoto wetu watahakikishiwa kupata madarasa. Kwenye eneo hili ACT Wazalendo tunataka serikali ifanye yafuatayo. Kwanza, mara moja ipeleke fedha za ruzuku kwa maana capitation grants kwa shule ili watoto wetu waweze kusoma. Na tumekuwa tukisisitiza serikali inafanya hivi kwa kuwa viongozi wa serikali wote watoto wao hawasomi kwenye hizi shule. Hizi ni shule zinazofundisha watoto wetu wawe na uwezo wa kwenda kupiga kura, lakini sio shule zinazoandaa viongozi wa nchi hii. Viongozi wa serikali wanapeleka watoto wao kwenye shule ambazo watoto watapata elimu na wataweza kuwa viongozi na wataalamu katika taifa hili. Shule hizi za masikini wa Tanzania karne ya 21 ndio zinazoachwa watoto wakasome chini ya miti kana kwamba wako enzi za ujima. Watoto waende sasa wakasome wakiwa hawana stationaries na wazazi wao wamepigwa marufuku wasilipe ada, na serikali wakiona michango wanapiga marufuku michango isitolewe. Tunaitaka serikali ipeleke fedha hizi mara moja ili angalau watoto hawa masikini wawe na mahali pa kuhemea.